Wakati ni mfupi, ni mwaka moja na nusu. Wakati wa kwenda kujifunza standing orders hakuna. Mimi nasijua ni kwenda na kuingia kazi. Kwa hivyo watu wa Machakos tusiharibu wakati tukichagua watu ambao hawaelewi na kazi ya parliament vile nafanya. Mimi nimewahi kuwa huko 10 years, ni kwenda tu na kuingia kazi ili niwatumikie, niwaletee ile haki yenu, niwatetee na niwahakikishie ya kwamba mbali na kulete pesa hapa ya maendeleo, nitakuja mimi mwenyewe. Ikiwa tumesema pesa iletwe ya barabara, nitakuja kuhakikisha hiyo kazi imefanyika. Na nikipata mtu yeyote, ikiwa ni Gavana Mutua, ikiwa ni minister wake, nitahakikisha ametenda ile inatakikana. I will oversight properly. Hata ikiwa tunatoka chama moja na Mutua, haimaanishi siwezi ku oversight yeye. Ukinichagua kama senator wenu, na mnajua kazi ya senator ni kwenda kwa Senate kurepresent watu wa eneo hili anatoka, nitawahakikishia ya kwamba nikiwa senator wenu nitaenda pale Senate niangalie ya kwamba mmepata haki yenu ya pesa ya maendeleo, na pia niangalie huko Treasury nilikuwa nikiwa assistant minister, kama naweza pata pesa zaidi niletee watu wa Machakos. Niangalie na wafadhili wale wengine ambao tulikuwa nafanya kazi na wao nikiwa minister wa maji, nikiwa assistant minister wa finance, kama huko World Bank, IMF, African Development Bank. Nilete hiyo pesa hapa, niletee governor na MCA wenu hapa na MP wenu, tufanye maendeleo. Mimi nikichaguliwa kama senator, nitaenda niweke mswada pale Senate, tuwekewe pesa, tutengewe pesa kama 500 million, iletewe governor wetu hapa, iletewe minister yule in charge hapa, hao kina mama awasaidie mpate pesa ya kufanya biashara. Si mnataka hivyo nyinyi? Ili muache kuhangaishwa na hao wengine wakuja wawapea pesa, interest iko juu, mnakuja mnatolewa mabati yenyu, wheelbarrow zenu zinaenda juu ya maneno ya interest. Nitajaribu juu chini nione ya kwamba pesa ya biashara ya vijana ya kina mama imelainishwa ili watu wetu wapate pesa ya kutoa umaskini. Kienda Senate nitapeleka mswada tuone ya kwamba au village elders wamewekwa kwa mshahara ili wapate hela wasaidie famili zao. Mko pamoja na mimi? Hao wanafanya kazi ya muhimu. Hata masafchi wetu ambao wapate allowances, nitahakikisha hata wao waongezewe ma allowance ya kuingia kuangalia security na mambo kama haya. Jambo likiwa senator wenu, nitafanya kazi na MCA wenu hapa, sio maneno ya vita. Nitafanya kazi na mjumbe wenu, nitafanya kazi na governor wetu, na nitafanya kazi na President Uhuru Muigai Kenyatta. Kenyatta tulikuwa ministers pamoja, tulikuwa cabinet na yeye. Tutasaidiana kazi ya Kenya mzima, tuone vile Wakenya watasaidika na vile budget itakuwa na vile pesa itatengwa na vile tutafanya kazi pamoja.